Mnyama anayeliwa, sifa ya mnyama yule huwa inayo athari kwa yule mwanadamu anayekula. Na hili ni swala ambayo hata wanazuoni wa sheria pia walilizingatia tangu zamani, wakalizungumzia kwenye vitabu vyao. Mpaka kwa mnyama nguruwe. Nguruwe ana sifa gani? Nguruwe ana sifa ya uchafu. Ana sifa ya uchafu wa kila aina na ukosefu wa haya. Na kuna maneno mengine, lafzi nyingine sijui nitaeleza vipi, lakini ni lafzi mbaya. Sijui nitaizungumza vipi. Tamam. Kisha uje ulinganishe wale wanaokula yule mnyama nguruwe na mfanye mukarana na sifa alizonazo nguruwe, subhanallah, utakuja kuta kwamba kuna alaka. Na kadhalika na kadhalika. Mpaka siku nyingine tulikuwa katika daura moja fulani, ikawa tunajadiliana pamoja na baadhi ya wataalamu wengine, wakatuambia alaka ya baina ya Wajapani na kula samaki. Wakazungumza pia masala hayo na kulingana na masala ya kule Wajapani, kwa nini wanafikiria sana na akili zao zimesongea mbele katika masala ya kiteknolojia. Kisha huku sisi kwetu nyumbani tunaja kuambia usile samaki, samaki atakufanya wewe mjinga. Samaki huyo analiwa kule Japani, wanafanya wale jamani werevu. Samaki ni huyo huyo.